Mshauri wa rais kwenye masuala ya jinsia Harriette Chiggai amehimiza utunzaji wa watoto wanawake ama wa kike kwenye mazingira yaliyo salama, akizindua mpango wa makazi salama unaojulikana kama Safe Homes Safe Spaces. Chiggai amesema kuwa mazingira salama ya wanawake wajane na watoto wa kike ni mahitaji ya kimsingi haswa kazini, nyumbani na kwenye maeneo ya umma. Chiggai alisisitiza kuwa Rais William Ruto amefanya kipaumbele masuala ya wanawake wajane na hata watoto katika jamii.
Serikali iko na mipangilio mingi. Ukiangalia ile mambo ya GBV tunasema ni jinsi ya ipi tunaweza fanya environment ambayo tunakaa iwe safe both kwa kina mama na watoto. So tunasema safe spaces. Ni spaces gani ambazo ama katika ile jamii ni vipi tunaweza kukaa kijamii ili tuhakikishe kina mama na watoto wote wako nini? Wako safe. Pia tunahitaji wanaume katika jamii kusimama na wamama wao ama watoto wao wasichana ama watoto wote vijana wasichana wote, ili tufanye nini? Tushikilie jamii.
All of us are candidates. Mnaweza kuwa couple today, tomorrow unapata uko mjane ama widower. Na ni kwa sababu ya mambo yake Mwenyezi Mungu. But what has happened here is that I have now a team with skills enough to go and teach the rest and also to impart the knowledge which has been imparted into their lives. They are going to implement.